Uongozi wa Yanga umeingia makubaliano na benki ya NBC kwa ajili ya kuwahudumia wanachama wake katika usajili na utoaji wa kadi za wanachama, huku rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said akijivunia hatua hiyo itakayowasaidia kwa kiwango kikubwa kutokana na ubora wa washirika wao NBC.
Imekuwa ni siku nzuri kwa klabu ya Young Africans na siku ya kihistoria kuweza kuingia makubaliano yanayotufanya Young Africans kutengeneza mahusiano na kampuni au benki kubwa Tanzania, benki ya NBC. Makubaliano haya ni makubaliano yanayofanya klabu yetu ya Young Africans kunufaika na usajili wa wanachama kupitia platform za NBC. Wote tunatambua NBC ndio mdhamini wetu wa Ligi Kuu ya Tanzania, mshirika wetu kwenye maeneo kadhaa ya kimichezo. Lakini leo tunapotengeneza mahusiano haya, hayabaki tu kwenye michezo, yanatoka nje ya dakika 90 ambazo NBC wamekuwa wakidhamini, yanakwenda kwenye kufanya usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima. Wote pia tunatambua kwamba Young Africans ina mfumo wa usajili wa wanachama ambao unaendelea, na wakati tunatafuta solutions za kuhakikisha wanachama wetu wanaweza kufikiwa mahali popote walipo, tuliona iko busara kubwa kutafuta partners wenye nguvu ya kuifanya klabu ya Young Africans ikasajili wanachama wake kwa urahisi zaidi, na hapo ndipo tulipoangukia kwenye mikono ya NBC. NBC wote tunafahamu nguvu yake kubwa katika kusambaza huduma nchini, huduma ambazo zimeweza kuwa na branch across the country, lakini pia NBC imeweza kuwa na matawi ambayo yako rasmi nchi nzima na yanatoa huduma ya kwanza kabisa kwa maana first class. Lakini pia NBC imejitawanya kwa kuwa na mawakala zaidi ya 16,000 katika taifa letu la Tanzania. Maana yake ukikosa huduma kwenye benki unaweza kuipata kwa wakala ambao wako karibu na wewe zaidi ya 16,000.
Naye mkurugenzi wa biashara wa benki ya NBC Elvis Ndunguru amesema leo ni siku kubwa na ya kihistoria kwao kuingia makubaliano na klabu ya Yanga, huku akisisitiza kuwa kadi hiyo itakuwa na faida nyingi kwa wanachama.
NBC Yanga Membership kama ilivyoelezwa, na tunajua NBC ndiyo mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania, NBC Premier League, lakini vile vile NBC ni mdhamini wa ligi daraja la kwanza, NBC Championship, na pia NBC ndiyo mdhamini mkuu wa ligi ya vijana, yani NBC Youth League. Kwa hiyo mtaona uwekezaji wetu kwenye mpira na tunaendelea kuonesha commitment yetu kuendelea kuimprove sekta hii ya mpira katika upande mzima wa miundombinu na maeneo mbalimbali, na tutaendelea kufanya hivyo kadiri siku zinavyozidi kwenda. Tumeona uwekezaji wetu mkubwa wa maeneo kama ya bima kwa upande wa wachezaji, jambo ambalo lilikuwa jipya na limeendelea kuboresha sekta ya mpira. Tumeanza kutoa vifaa mbalimbali vya kusaidia timu, mfano mabasi. Utaona kuna timu ambazo zimekwisha pata mabasi na zingine zitaendelea kupata, lakini vile vile tunaendelea kupanua wigo huu katika kuboresha soko la Tanzania.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union ya Tanga Steven Mguto amehudhuria hafla hiyo ya Yanga kuingia makubaliano na benki ya NBC, ambapo amempongeza rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Said kwa uongozi wake wenye maono makubwa.
President, na kusema kweli, nchi sasa inaongozwa na vijana na wanafanya mambo makubwa ambayo kusema kweli vilabu vyangu vingine vitaiga, na nikianza na Coast pia wataiga, kwa sababu sio vibaya kuiga kitu kizuri, ila ukikiboresha zaidi ndio wewe unaonekana umemzidi. Mimi ni washukuru sana Young Africans kwa kazi kubwa mnayoifanya, President ukiwaongoza watu wako. Hili ni jambo kubwa mno. Nimeangalia faida ya hiyo kadi. Kusema kweli, NBC mmepiga hatua kubwa mno, Nikikumbuka mimi miaka yangu ya 70 huko ilikuwa kwenda benki unajishauri mara mbili, kwa sababu utakwenda benki asubuhi utatoka saa 8 au zaidi. Baadaye unaweka cheki inakwenda sijui kwa huyu, inakwenda kwa huyu, yaani mpaka ikifikia watu wote wale, muda umekwenda na wewe umechoka kabisa. Lakini sasa hivi unaenda kwa tela, anamaliza kila kitu pale, vitu vinakwenda. Lakini ndio uzalishwaji wa teknolojia. Sasa mimi nishukuru sana na nitashangaa kama hii kitu itafeli. Hujawahi kufeli, President. No.